Hello, habari tena, karibuni tena kwenye darasa letu la urembo na ususi. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuweka wavuneti kwenye nywele zetu. Hili somo tayari nilishalileta, lakini kulingana na maombi yenu kuna baadhi ya watu walitaka kuona vizuri hatua kwa hatua, mwanzoni unaanzaje, jinsi ya kuweka nywele mpaka wavu wetu unapokamilika. Kwa hiyo twende tuungane wote tuangalie hatua kwa hatua. Kama mnavyoona mteja wetu hapo, huyu ana nywele ndefu kabisa ambazo zinaonekana hapo. Sasa tutaonyesha leo hatua vizuri jinsi anavyoweka. Kama mnavyoona hapo, tumetoka kuosha nywele zikiwa zina unyevu. Kwa hiyo zoezi linalofanyika hapo ni kuzichana. Utazichana nywele zako vizuri, hakikisha zimenyooka. Unaweza kuweka wavu kwenye nywele fupi ama ndefu, na iliyo na dawa na isiyo na dawa. Tofauti yetu ni kwamba ukiwa na nywele ambazo hazina dawa utatumia gel, ile styling gel ya kubania nywele. Lakini ukiwa na nywele yenye dawa kama hivyo, unaona tunatumia Lota Body hiyo. Baada ya nywele kuiosha ishakuwa safi na unyevu, utainyoosha vizuri, then utapaka Lota Body yako kama video yetu inavyoonyesha hapo. Nimeamua kuileta video hii tena kwa sababu ya maombi yenu. Wengi waliomba kwamba waone hatua kwa hatua, mwanzoni na kuwaje mpaka mwisho inavyokamilika. Kwa ndio maana tumeileta tena. Muangalie hapo jinsi itakavyoendelea. Tunapaka, unaona tunavyopaka. Hakikisha unapaka vizuri na Rotaboard, usimix na maji yoyote. Hakikisha unavyoenda kununua Rotaboard vivi inavyotoka dukani iwe hivyo hivyo, usimix. Ukimix na maji haitafanya kazi kwa ufasaha. Kwa hiyo tunapenda kutumia ikiwa yenyewe ili ilete matokeo mazuri. Kwa kama mnavyoona, tuwe pamoja tufuatilie. Unaona jinsi tunavyoenda kuchana sasa hizi nywele. Baada ya hapo kumaliza hizo nywele zetu za nyuma tutazifunga, alafu tutazibana na chupio. Wengi huwa wanajiuliza kwamba nywele ndefu inakujaje kuonekana kama ni mtu amenyoa. Kwa hiyo tutafunga, tunatumia uzi kama mnavyoona vile tunavyoonyesha. Leo tunaenda hatua kwa hatua jamani, ili hili somo liwe lieleweke kwa watu wote, kwa sababu ni somo ambalo nimeona ni changamoto na watu wengi linawasumbua. Lakini sasa leo nimeamua kulileta hatua vizuri. Unaona baada ya kumaliza tunachomeka kwa ndani. Umeona tunavyochomeka kwa ndani na tumetumia uzi kufunga. Baada ya hapo utachukua chupio utaichomeka kwa ndani huko huko ili kuzuia nywele isije ikatoka nje. Umeona? Kwa tayari hapo zoezi letu la kwanza limekamilika. Zoezi la pili tunachukua wavu. Jamani, hizi wavu zinajulikana na zinapatikana kote. Wengi wanatumia kama nini brush, sijui ni doki la kuogea, wengine wanaoshea vyombo. Ni zinapatikana, zinauzwa sana kwenye masoko ya kawaida ya zinapatikana, zinauzwa. Kwa ni kitu ambacho kinapatikana na gharama yake nahisi inauzwa ni shilingi 1000 ikizidi 2000. Kwa ni kitu ambacho kinapatikana. Unaona kama hivyo, utaweka rubber band. Hakikisha hiyo rubber band yako usishike kwenye nywele. Unaweka rubber band zako vizuri. Hizi rubber band tunaweka baadaye, kama mteja atalalamika wakati zoezi yako, tunaweka mara kwanza ili kuweka uimara wa hiyo nani tunavyofunga isitusumbue wakati wa kufunga, ila baadaye akilalamika utapunguza rubber band. Hapo tumetumia mbili, utapunguza sababu itaenda, kuna muda atalalamika mteja wako, sababu huwa zinashika kwenye mishipa ya kichwa. Kwa hiyo utatoa hiyo moja, itabaki tu moja, na utakuwa unazipress wakati ushaweka mbele zimekaa vizuri, utakuwa unazipress kupanda juu kama unavyoona. Mtasokota kuwambisha, unawamba hiyo wavu iwambe vizuri. Hakikisha hiyo wavu uisikie imewamba kichwani kabisa, ili ije kukupa matokeo mazuri. Baada ya hapo tutazifunga huku nyuma. Jamani, kwenye video ya kwanza hivi vitu havikuwepo, tulienda watu wakasema imeenda haraka sana video yetu, kwa hiyo hawajaona hatua kwa hatua vizuri. Ndio maana nimeamua kuileta hatua kama hivi, jinsi tunavyofunga wavu mpaka tunavyoanza kutengeneza. Kwa baada ya hapo, unaona kinachotumika hapo ni kitana chenye ncha ndio tunachotolea wavu. Kwa hiyo utakachokifanya ni kuvuta hizo nywele kwenye hayo matobo. Angalizo tu unavovuta, unavoanza nywele ya mbele, ukija ukivuta hiki kitobo cha nyuma, kuna wakati unavuta ile ya mbele tena. Kwa hiyo angalia, unaweza ukawa unaenda mbele unarudi nyuma tena. Yaani hakikisha nywele zako unazotoa zote ziwe sawa. Kwa hiyo uzivute kwa ustadi mzuri, uvute vizuri, ziwe zinalingana. Kama unaona kuna nywele ambayo ulikuwa ushaivuta mbele, ukivuta nyuma inakuwa imejivuta tena, yani umeivuta vibaya, unarudi unaiweka vizuri. Kwa hiyo hakikisha nywele zako unazitoa vizuri zote Kama mnavyoona zoezi litakaoendelea hapo, na utafanya hili zoezi. Jamani, wengi wanakwepa kufanya hili zoezi. Hiyo ndo wavu. Ili ukamilike lazima utoe hii kwenye hivyo vitobo kimoja kimoja, unatoa mpaka mwisho. Baada ya hapo ataingia kwenye dryer, atakauka. Utamweka kwenye dryer, atakaa mpaka muda ambao utaona hizo nywele zimekauka, ndio tutakuja kutoa wavu na atakuwa tayari. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuweka wavenet ama pineapple style kama inavyofahamika kwa jina lingine, lakini kwa huku kwetu tumezoea kuiita wavenet. Na unaweka kwa nywele ndefu na kwa nywele fupi pia. Hii kwa nywele ndefu ndio imekuwa changamoto, watu wengi wanajiuliza kwamba inakuwaje inakuwaje, ila pia tutaileta video tutorial, tutaleta nywele ndefu, nywele fupi na zitakuwa ni natural. Tutaleta nywele natural na fupi. Nafikiri kwenye swala la mirija tulishamalizana, nilileta video ya nywele fupi na nywele ambazo hazina dawa. Mirija ina video zote, yenye dawa na video ambayo haina dawa. Kwa hiyo hapa tulichobakisha kwenye wavenet, tutaleta video ambayo nywele ambazo hazina dawa na pia nywele fupi, jinsi ya kuweka wavenet kwenye nywele fupi na isiyo na dawa tunafanyaje. Kumbuka, ukihitaji kufanya kama wewe ambayo nywele yako haina dawa, kinachofanyika ni kwamba tu utaweka styling gel, hautaweka rotaboard kwa nywele ambayo ina dawa. Kwenye nywele ambayo ina dawa tunatumia styling gel, kwenye nywele yenye dawa tunatumia rotaboard. Hiyo ndio tofauti yake. Kwa baada ya hapo, zoezi litakalofanyika ni hilo, litafanyika kichwa kizima. Baada ya hapo, yes, kama mnavyoona hapo, baada ya kuendelea na zoezi kwa muda mrefu, natumia muda kidogo, unaweza ukaspendi masaa mawili ama zaidi kulingana na spidi yako. Mnaona tunavyoendelea, kwa utatoa hizo kichwa kizima. Hii haina kukwepa kwa sababu ni lazima akamilike kichwa kizima kama mnavyoona. Baada ya hapo, akishamaliza ataingia kwenye dryer, alafu tutaona muonekano wake wa mwisho. Tuwe pamoja, tufuatilie. Naona zoezi linalofanyika hapo ni kuchomoa hizo, na vichomoa unatumia ncha ya kitana, kwa utafanya zoezi hilo kichwa kizima. Unaona tunavyopangilia vizuri, jinsi unavyochomoa unakuwa unapangilia mistari jinsi unavyokuwa unaelekea. Sasa tuangalie baada ya itakapotoka, na huo ndio ulikuwa muonekano wa mwisho baada ya kutoka kwenye dryer. Yes, na imani mtakuwa mmeenjoy somo letu la leo na mmejifunza kitu. Nimewaletea jinsi ya kuweka wavu, na huo ndio ukawa muonekano wa mwisho, na mtu anakuwa anaonekana kama amenyoa na pineapple style ama wavenet imekaa vizuri kichwani. Mimi niseme nawapenda, tukutane tena somo lijalo. Bye.